Na kufuatia tashwishi ambazo zimekuwepo kuhusu uwezo wa Kenya kushirikiana na Uganda na Tanzania kuandaa mashindano ya kimataifa ya Afrika CHAN na dimba la AFCON ya mwaka 2027, kamati ya michezo na utamaduni ya Bunge la Kitaifa ikiongozwa na Wizara ya Michezo ilizuru viwanja vitakavyotumika kwa mashindano hayo ili kutathmini hali ya maandalizi. Mwandishi wetu wa michezo Nzuki Allan ametembelea viwanja hivi vya Talanta Sports City, uwanja wa Nyayo, Kasarani na vinginevyo na kutuandalia taarifa ifuatayo. Kumbuka Kenya, Uganda, Tanzania miongoni mwa mataifa mengine ya Afrika Mashariki wanatarajiwa kushirikiana katika kuandaa michuano hii ambayo pia Kenya imekuwa ikikosolewa mara nyingi kuhusiana na maandalizi yenyewe, lakini kwa sasa tupokee taarifa hiyo.
Maandalizi ya michuano ya CHAN yamepiga hatua kubwa. Licha ya tetesi za awali kuwa Kenya haiko tayari, sasa viwanja vinafikia ukamilifu na kila kitu iko kwenye mkondo mzuri.
We are satisfied that what the doubting Thomas have been saying about Kenya hosting CHAN and AFCON, we want to confirm to them that yes, Kenya is ready and the two tournaments will be held without any hitches.
Confirm to all Kenyans that we are ready to host CHAN. And in effect, we are also ready to host AFCON.
Uwanja wa kimataifa wa Kasarani ambao unatarajiwa kuwa mwenyeji mkuu wa mashindano hayo unatarajiwa kukabidhiwa rasmi na wakandarasi ifikapo Juni tarehe 25.
We have agreed with all contractors, both for this field and all the other fields, training grounds in Police Sacco, Nyayo and Kasarani, that they will be handing over the key on the 25th of this month.
Isitoshe, uwanja wa Nyayo uko kwenye hatua za mwisho za kuboresha usalama, huku mashindano hayo yakipangwa kung'oa nanga rasmi mwezi Agosti.
The wall that we are doing in Nyayo is part of the recommendations to strengthen security. And away from the wall, which is in good progress, 60%, we will also fix CCTV gadgets so that they can properly link with the internal system.
Aidha, wizara za michezo za Kenya, Uganda na Tanzania zinashirikiana na idara za uhamiaji kuidhinisha visa ya pamoja, Pamoja Visa, ambayo itarahisisha usafiri kwa wachezaji na mashabiki baina ya nchi hizi tatu.
The issues of visa, we have already met the three ministers of Pamoja, which is Uganda, Kenya, and Tanzania. And we are trying to also engage our other ministries in charge of immigration to see how the visa process will be enhanced but seamless during the tournament.
La kufurahisha zaidi, uwanja wa kimataifa wa Talanta Sports City ambao utatumika kama mwenyeji mkuu wa dimba la AFCON mwaka 2027 unaratibiwa kukamilika ifikapo mwezi Disemba.
We are delivering Talanta by December 2025. We have a monthly milestone.
Ujenzi wa viwanja hivyo umezalisha nafasi zaidi ya 5,000 za ajira, huku serikali ikidhamiria kushirikisha vijana na kuwekeza zaidi katika miundombinu ya michezo kote nchini.
That the percentage of the budget of this country, much more of it should come to the Ministry of Sports, Youth and Creative Arts. For the reason is, if we do not occupy this youth now, they will occupy parliament tomorrow. And that is something that we don't want to get to.
Nzuki Allan, TV47, Michezo.